Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Mwenzangu Sofia Kilumanga alikuwepo hapa katika kutupitisha kwenye dondoo za magazeti. Hakika imekuwa siku nzuri sana. Leo ni siku ya Ijumaa, wengi wanasema tunafunga duka na sisi tunamalizia wiki na tunamalizia kwa namna gani siku ya leo? Leo tumekuandalia mada nzuri sana, na kwa wakati huu ndo mada yenyewe tunaangazia sheria mpya ya huduma ndogo ya fedha ya mwaka 2018 ambapo kanuni zake zimeanza zilitungwa mwaka 2019. Sheria hii ina miezi mitatu tangu kuanza kutumika kwake. Kwa namna gani basi imewasaidia Watanzania na hasa walengwa ambao walikusudiwa kutokana na sheria hii? Ninao wageni wangu hapa studio. Ninaye Bwana Victor Tarimu, yeye ni meneja idara ya usimamizi wa huduma ndogo za fedha na maduka ya kubadilisha fedha za kigeni BOT. Karibu sana.
Asante sana wale jamaa.
Habari za asubuhi.
Tunashukuru Mungu tuwazima.
Hali kadhalika ninaye Ngw'aka, afisa uhusiano wa umma kutoka BOT. Karibu sana mama.
Asante.
Habari za asubuhi.
Njema.
Josephat Kisamalala, yeye ni mrajisi msaidizi vyama vya ushirika vya kifedha kutoka Tume ya Ushirika. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Ah, njema sana.
Victor, ni meneja msaidizi eh?
Yes. Yes. Mimi ni manager.
Meneja idara ya usimamizi
Manager idara ya usimamizi wa huduma ndogo za fedha na maduka ya kubadilisha fedha za kigeni.
Asante sana sana, shukrani sana. Tuanze na hili.
Sawa kabisa.
Lakini bado nataka nianze na lile.
Karibu.
Yote ni wewe tu kumbe mwenyewe.
Karibu. Karibu.
Sawa.
Yeah.
Tuzungumzie hili kwa sababu baadaye tutakuja kuzungumza masuala mengine yanayohusiana na masuala ya fedha za kigeni.
Hakuna shida. Hakuna shida.
Sheria hii ina miezi mitatu tangu kuanza kutumika kwake. Imeleta ufanisi gani?
Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nishukuru sana kwa kutukaribisha tena Azam TV.
Ndio.
Tulikuwa hapa mwaka jana tukielezea sheria ya huduma ndogo za fedha ambayo ilipitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2018.
Ndio.
Labda kwanza nieleze ile sheria ina vitu gani vya msingi, alafu tutakwenda kwenye vitu gani ambavyo vimefanyika katika kipindi cha miezi mitatu tangu sheria ianze kutumika rasmi.
Sawa sawa.
Ile sheria ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2018 imetoa kwanza tafsiri ya huduma ndogo za fedha. Yaani watu wa huduma ndogo za fedha maana yake ni nini? Hawa hivi ni vikundi, watu binafsi au makampuni ambao wanajihusisha na utoaji wa huduma ndogo za fedha. Na tunaposema huduma ndogo za fedha ni pamoja na ukusanyaji wa amana na utoaji wa mikopo. Hawa watu wa huduma ndogo za fedha wamegawanywa katika makundi manne. Kwanza kuna mabenki ambayo yanatoa huduma ndogo za fedha na yanaruhusiwa kukusanya amana. Hizi zinaitwa microfinance banks. Alafu kuna daraja la pili ambao ni makampuni na watu binafsi ambao wanatumia fedha zao binafsi kutoa mikopo.
Ndio.
Katika daraja hili hawaruhusiwi kukusanya amana. Lakini kuna daraja la tatu ambao ni vyama vya ushirika vya akiba na mikopo kwa maana ya SACCOS.
Sawa sawa.
Hivi navyo sheria imeviweka katika kundi la watu wa huduma ndogo za fedha. Na mwisho kuna vikundi vya kijamii. Bwana Jamal unafahamu vitu vinaitwa vikoba, VSLAs, hivyo sasa ndio vimewekwa katika daraja la tatu.
Lana.
Daraja la nne. Sasa ile sheria imeipa Benki Kuu mamlaka ya ujumla ya kusimamia watu wa huduma ndogo za fedha wote, kwa maana ya wale walio katika yale madaraja manne.
Ndio.
Lakini sheria pia kwa kutambua kwamba ni watu wa huduma ndogo za fedha ni wengi. Unapozungumzia vikoba, unapozungumzia SACCOS, unapozungumzia makampuni na watu binafsi wanaokopesha, ni watu wengi.
Ndio.
Na mamlaka moja kuweza kusimamia hizi hawa watu wa huduma ndogo za fedha wote kwa ufanisi ni changamoto.
Sawa.
Kwa hiyo sheria katika kipengele cha katika kifungu cha 14 kimeipa Benki Kuu uwezo au mamlaka ya kukasimisha. Tuna uwezo wa kukasimisha majukumu ambayo tumepewa kisheria kwa mamlaka mbili kubwa. Kwanza kwa watu wa huduma ndogo za fedha ambao katika daraja la tatu, sheria imetupa uwezo wa kukasimisha majukumu yale kwa tume ya ushirika, tume ya maendeleo ya ushirika. Na ndio maana tunaye Bwana Josephat Kisamalala Yeah.
Ndio, kutoka tume ya Sawa sawa.
Lakini watu wa huduma ndogo za fedha ambao katika daraja la nne, sheria imetupa uwezo wa kukasimisha kwa mamlaka ya serikali za mitaa au TAMISEMI. TAMISEMI. Na Vitu ambavyo vimefanyika tangu sheria imetungwa, cha kwanza kikubwa ni kwamba tumetunga kanuni. Tumetunga kanuni tatu kwa madaraja matatu, daraja la pili, daraja la tatu na daraja la nne. Hizi kanuni zilichapishwa katika gazeti la serikali tarehe 13 Septemba mwaka 2019 na ziko pia kwenye tovuti ya Benki Kuu. Lakini kingine kubwa sana ambacho tumekifanya ni kukasimisha rasmi, kwa sababu sheria ilikuwa nasema ili tukasimishe lazima tutoe tangazo katika gazeti la serikali.
Sawa.
Kwa hiyo tulikasimisha rasmi tarehe 22 Novemba mwaka jana kwa kutoa tangazo katika gazeti la serikali. Kwa hiyo wenzetu wa TCDC na TAMISEMI sasa hivi rasmi kabisa wana jukumu la usimamizi. Kingine ambacho kimefanyika kikubwa ni kwamba tarehe 1 Novemba mwaka jana Waziri wa Fedha alitangaza rasmi kuanza kutumika kwa ile sheria.
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 watu wa huduma ndogo wote wanapaswa kuanza kuomba leseni upya.
Upya.
Kwa hiyo wale ambao katika daraja la pili wataomba leseni moja kwa moja Benki Kuu, kwa sababu hatujakasimisha usimamizi wa daraja la pili. Hilo tunasimamia moja kwa moja. Lakini wale watu wa huduma ndogo za fedha ambao katika daraja la tatu watatakiwa kwenda kwenye tume ya ushirika, tume ya maendeleo ya ushirika. Watu wa huduma ndogo za fedha ambao katika daraja la nne watatakiwa kwenda kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Na tunapoongea sasa hivi tayari tumeshaanza zoezi la kupokea maombi ya leseni. Tumeshaanza zoezi hilo na tunatoa leseni kwa wale wote ambao wanakuwa wamekidhi vigezo.
Yes. Sawa sawa.
Yeah.
Oh, Mama Ng'w'aka, wengi walidhani sheria hii inakuja kudhibiti na kuwanyima fursa wengi ambao wanajihusisha na masuala haya SACCOS, masuala haya ya kukopa, masuala haya ya vikundi vya kuwezeshana. Wengi ndio walidhani ndivyo inakuja kufanyika hivyo. Kwa miezi mitatu ambapo sheria hii na kanuni zimetungwa, hizo kanuni tatu amesema, imewasaidia vipi wale ambao walikuwa wana mashaka na hofu juu ya utekelezaji wake?
Ni kweli kama unavyosema, wengi waliposikia sheria hii ya huduma ndogo za fedha inakuja, na hasa kwenye daraja la nne, vikundi vya kijamii, watu wengi walipata hofu, taharuki kubwa ilienea. Lakini tumekuwa na mkakati mkubwa kama alivyosema meneja wangu, toka kipindi hicho tumetoa matangazo, lakini pia tulikwenda kwenye vyombo mbalimbali kuwaelimisha wananchi kwamba hii sheria imekuja ili kutibu matatizo mengi yaliyokuwepo. Naamini wewe ni shahidi na wananchi wa Tanzania ni mashahidi. Hata katika vikundi vya kijamii kumekuwa na vilio, vilio vya kuibiwa, vilio vya viongozi kutokuwa waaminifu. Kwa hiyo sasa hivi
Nilisikia habari moja Arusha kwamba limepotea.
sanduku la pesa lilipotea. Kwamba watu wamehifadhi fedha zao, fedha zimepotea.
Wameshanga hivi. Sawa, tuendelee.
Lakini sio tu kwenye vikundi, hata kwenye SACCOS. Wewe ni shahidi, mimi ni shahidi, Watanzania wote ni mashahidi kwamba SACCOS nyingi zimevunjika kwa kukosa usimamizi wa halali. Kwa sababu viongozi wengi walitumia hiyo nafasi kujinufaisha wao na watu wachache.
Sawa sawa.
Kwa hiyo matokeo yake vilio vikawa vingi. Lakini pia tukija kwenye hili daraja la pili, kuna makampuni binafsi yalikuwa anatoa mikopo au watu binafsi wanatoa mikopo.
Watu wanatoa mikopo.
Lakini wewe pia ni shahidi. Watu wengi walikuwa wamefanya kuwatumia wananchi vibaya. Saa nyingine mtu amekukopa, anafika muda anataka kulipa, wewe umeweka rehani nyumba au gari, muda hata kumlipa, saa nyingine anataka kulipa anapotea, anakimbia ili tu kile kitu chako ukipoteze.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa tunaona kwamba hii sheria imekuja kuwa ni tiba. Mimi waga nasema ni fursa kwa pande zote mbili. Ni fursa kwa mkopaji, lakini pia ni fursa kwa anayekopesha. Kwa sababu sheria hii inavyokwenda kufanya kazi sasa, kutakuwa na swala zima la uwazi.
Sawa sawa.
Kutakuwa na swala zima la kumlinda mlaji. Hivyo vyote ni vipengele. Vipengele vingine vinaongelea pia uongozi katika sekta zote hizi. Kwa hiyo tunaona kwamba watu walipata hofu kweli, lakini sasa sisi tunaeneza Injili. Tunaeneza Injili kwamba kama ni habari njema, hii sheria ni habari njema kabisa.
Hii sheria ni habari njema. Haina pande mbili, kwa sababu inaweza ikawa pande moja sawa sawa, pande nyingine inaminya.
Ni habari njema kwa watu wote, kwa sababu ukweli ni kwamba wakopaji pia wapo, wakopaji wasumbufu. Anakuja kukopa lakini dhamira yake ni kutokulipa. Kwa hiyo hii sheria itakuja sasa kuweka uwanja uwe sawa.
Kwa pande zote mbili. Wewe unayetoa mkopo, hapana, sio kubana taasisi yoyote ile, hata hao wa vikundi ambao wako daraja la 4.
Na sio kuvibana hivi hizi taasisi.
Kwa sababu kwanza sheria hii imesema katika hilo daraja la 4 tunachotakiwa kufanya ni kuwasajili, tuwafahamu wajumbe ni akina nani, lakini pia inataka wachague viongozi kwa uwazi, mambo yote yaeleweke.
Ndiyo.
Kwa hiyo hii ndio itakapokuja kuwasaidia sasa wale watu waliokuwa wajanja wanaotumia hivi vikundi kama mali yao. Maana kuna watu wanasema mimi nina vikoba vyangu. Sasa tunataka kuonyesha Watanzania kwamba kuwaelimisha, kwanza kuwajengea uwezo. Na nia kubwa ya hii sheria katika hili daraja la 4 ni kuwajengea uwezo wa Tanzania. Ili Mungu akijalia kesho na kesho kutwa watoke basi kwenye kuita vikoba tu, wakuwe wawe SACCOS.
Wawe SACCOS na baadaye ziwe benki ikiwezekana.
Yeah. Ikiwezekana baadaye ziwe benki. Kwa hiyo nia kubwa ni hiyo, lakini nia nyingine kubwa ya pili ni kupata taarifa.
Okay. Na maarifa.
Taarifa hasa za wakopaji. Umejua hii sekta inahudumia Watanzania wengi sana. Inahudumia zaidi ya 55%. Lakini taarifa zake za mikopo au taarifa za fedha hizo hazijulikaniki. Au kama hivyo tulivyosema kwamba fedha ziko kwenye sanduku. Njia salama ya kuweka fedha ni kuweka kwenye taasisi au benki ili kwamba zizunguke kwenye uchumi wa nchi, ili mtu mwingine pia azitumie kwa manufaa.
Sawa.
Lakini ukichukua hela ukaweka ndani ya sanduku mwaka mzima, unarudisha uchumi wa nchi nyuma. Kwa hiyo sheria hii imekuja kusaidia, imekuja kutibu. Na mimi nasema ni pande zote mbili, kwa anayekopa na anayekopeshwa pia.
Sawa. Huyu Sawa sawa. Josephat, nyie mmekasimishwa mamlaka fulani hivi.
Yes. Ndio.
Vyama vya ushirika vilikuwa vikilaumiwa na watendaji wake walikuwa ni miongoni mwa watu wakiingia katika ubadhirifu wa fedha. Unadhani sasa mwarobaini umepatikana?
Ndugu mtangazaji, kwanza nichukue fursa hii kwa kushukuru kwamba Benki Kuu wameweza kuchukua nafasi hii kwa ajili ya kujenga uwezo, lakini pia na kuimarisha usimamizi wa hizi taasisi.
Sawa sawa.
Kwanza kabla ya kutoka kwa sheria hii, vyama vya ushirika wa akiba na mikopo vilikuwa vikisimamiwa na sheria ya vyama vya ushirika.
Sawa sawa.
Na sheria ya vyama vya ushirika namba 6 mwaka 2013 ilikuwa inasimamia vyama vyote. Unajua kwenye ushirika tuna aina mbalimbali. Lakini serikali baada ya kuona kulikuwa na changamoto nyingi, iliona ni vyema ikatungwa kanuni za SACCOS za mwaka 2014 ambazo zilifanywa marekebisho mwaka 2015.
Sawa.
Sasa kuna baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa bado yana changamoto. Kama alivyosema, eneo la uwazi nalo lilikuwa bado ni changamoto, kwa sababu hata mwanachama akihitaji taarifa zake kulikuwa bado kuna changamoto ya namna kuzipata.
Ndio.
Mtu atakwambia subiri hadi kiongozi au subiri meneja, subiri nani. Lakini kwa utaratibu huu sasa kila mmoja atakuwa na nafasi ya kuweza kupata taarifa kwa wakati. Lakini sio hilo tu, vyama vya ushirika wa akiba na mikopo baadhi viliweza kuanguka na kushindwa kutoa huduma vizuri, yes, kutokana na kutopata taarifa za wakopaji kwa wakati.
Kujiendesha. Yeah.
Sasa ukiangalia hii ni changamoto ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Mtu anaweza kajiunga kwenye SACCOS leo, lakini lengo lake lilikuwa sio jema. Kwa hiyo unakuta labda amekopa kwenye taasisi zingine, lakini anakuja huku kwa lengo la kutafuta mikopo kwa wakati wa haraka haraka. Sasa kwa sheria hii utakuwa unaweza kutambulika kwa sababu swala la kushare taarifa za wakopaji ni swala la kisheria. Kwa hiyo SACCOS zitakuwa na nafasi ya kuweza kumwangalia kwanza huyo mkopaji.
Sawa sawa.
Ukija leo umekaa miezi mitatu unataka milioni 20, lazima tukuangalie. Huna taarifa, hujakopa sehemu nyingine, na huko ulipokopa umeshatoa, umesharejesha. Kwa hiyo ni mwarobaini ambao utasaidia kuimarisha taasisi. Lakini pia sheria imeweka vigezo kwa upande wa viongozi, especially kwa upande wa watendaji. Sheria imesema kwenye SACCOS daraja B, SACCOS leseni daraja B, angalau awe na diploma.
Ndio.
Sasa mwanzo ilikuwa ni ngumu, mtu unaweza kukuta darasa la 7, form 4, anaweza kuwa msimamizi,
Ndio anakuwa mhasibu mkuu.
mhasibu mkuu, alafu kwenye hizi SACCOS zina hela nyingi sana, zina hela nyingi sana.
Ndio.
Sasa unapokuwa na mtu ambaye kidogo hajui namna ya kusimamia fedha, ilikuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo kwa kuja kwa sheria hii tunaona kabisa kuna nafasi kubwa sana ya kuweza kusimamia hizi SACCOS kwa utaratibu ambao unaaminika.
Kwa hiyo imefuta ile sheria ya masuala ilikuwa inahusika na masuala ya ushirika. Kwa hiyo mtatumia sheria hii mpya ya kanuni.
Kuna sheria mbili. Kuna masuala mawili hapa. Kuna sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013.
Ndio.
Sheria ile inabaki kwenye masuala ya usajili wa vyama vya ushirika, Lakini na ile masuala ya kiushirika, kwa mfano mikutano mikuu ya wanachama, namna wanavyopitisha bajeti na mambo mengine, yale masuala yote ya kiushirika yatabaki kwa mujibu wa sheria ya vyama vya ushirika. Lakini masuala ya biashara ya huduma ndogo za fedha sasa, unapokuja kupokea akiba za wanachama, unapotoa mikopo, biashara yote ile ya fedha ndio itakayozingatiwa kwa mujibu wa sheria hii ya huduma ndogo za fedha. Kwa hiyo sheria zote mbili zitafanya kazi kwa wakati mmoja, lakini hii sasa inakuja kuimarisha usimamizi wa ile biashara ya huduma ndogo za fedha. Yeah. Itakayokuwa imefutwa ni zile kanuni za SACCOS ambazo zilikuwa zimetunga kwa mujibu wa sheria ya vyama vya ushirika namba 6 mwaka 2013.
Sawa sawa.
Sasa hivi tunatumia sheria ya huduma ndogo za fedha, lakini kanuni za huduma ndogo za fedha daraja la 3 ndio itakayokuwa inafanya kazi kwa utaratibu wa sasa.
Bwana Victor, Tulikuwa tuna hofu kwamba huenda hata wale wanaochanga michango ya harusi, vile vikundi vya kijamii vya kuzika na kusaidiana vitaingia katika sheria hii.
Yes.
Ni kweli?
Hapana ndugu mtangazaji. Ile sheria ya huduma ndogo za fedha mwaka 2018 imetoa tafsiri nzuri sana ya vikundi vya kijamii. Na kwenye tafsiri ile kuna baadhi ya vikundi vimeondolewa, yaani havitakuwa chini ya usimamizi. Kwa mfano wanasema kuna vikundi ambavyo unakuta watu wanaofahamiana wanachanga pesa kwa ajili ya kusaidiana katika matatizo, labda katika misiba, katika shughuli mbalimbali.
Sawa. Wanakuwa na foramu yao, wanakuwa na jukwaa lao.
Yeah. Na hawafanyi biashara. Na nisisitize, hawafanyi biashara. Yaani ni watu wanachanga pesa kwa ajili ya kusaidiana wao kwa wao.
Sawa sawa.
Hao wameondolewa kwenye usimamizi.
Sheria Sawa.
Yeah, vikundi vya namna hiyo havitasimamiwa. Lakini kuna vikundi ambavyo vinaanzishwa kwa kipindi fulani. Kwa mfano tuna shughuli, Bwana Jamali una harusi, umeunda kamati, ni ka kikundi. Tunakaa, tunafanya mikutano, tunachangisha, alafu mwisho wa siku tunafanikisha harusi yako. Zile pesa ambazo tutakuwa tumechangisha katika kipindi hicho hazihusiani, haziko chini ya tafsiri ya huduma ndogo za fedha. Lakini pia kuna foundations, yani kuna foundations kwa mfano wenzetu wa Hindi Mabora wana foundations zao ambao wanachanga pesa, wanaweka sadaka, wakati mwingine wanapewa grants, wanapata ufadhili.
Wafadhili wanatoa fedha, ndio.
Aga Khan anaweza akaja akaweka pesa kule kwa ajili ya kusaidia ile jamii ya Mabohora. Na zile pesa ambazo zimechangwa kule ni kwa ajili ya kuwasaidia au hiyo jamii na hazilengi kabisa kufanya biashara. Yaani hata mwanajamii anaposaidiwa unakuta hasaidii kwa riba, ni msaada tu.
Sawa sawa.
Na kuna family, kwa mfano tumekutana na kesi, unakuta kuna familia fulani wana ndugu wametengeneza mfuko wao wa kusaidiana. Kama mwenzetu anapata matatizo ya kiuchumi, basi tuna kamfuko hapa tutamsaidia, akimaliza tatizo lake anarudisha pesa kwenye nani, sio biashara. Kwa hiyo vikundi vya namna hiyo sheria imeviondoa katika tafsiri ya watu wa huduma ndogo za fedha.
Sheria inawabana pale ambapo sasa wakiamua kujiingiza kwenye biashara.
Wakifanya biashara, na biashara ndio kitu cha msingi, yani ndio neno la msingi. Kama unafanya biashara ya kutoa huduma ndogo za fedha, hata kama ni katika kikundi kidogo, basi sheria itakutaka uwe chini ya usimamizi.
Na hiyo biashara mnaitazama vipi? Kwamba biashara huyu anakopa na anarudisha kwa faida, ama biashara shughuli za kununua bidhaa na kuuza?
Biashara tunaangalia kutoka kwa upande wa hii huduma ndogo, yani hichi kikundi hichi na pesa ambayo imechangwa. Hii pesa inapotolewa inatolewa na kwa dhumuni ya kufanya biashara au ni kwa dhumuni la msaada.
Sawa.
Kwa mfano tuseme sisi hapa tumeunda kikundi chetu na tuna mfuko. Tunapokupa pesa tunakupa kwa dhamira ya biashara kwamba ufanye biashara alafu urudishe na faida, au tunakupa kama msaada. Na hivi vyote lazima viwe wazi kwenye katiba. Yaani kama tumeunda kikundi chetu lazima tuwe na katiba, na hii katiba iseme bayana kwamba pesa zitakazotoka katika mfuko wetu ni kwa ajili ya kusaidiana, sio kwa ajili ya biashara.
Sio kwa ajili ya biashara.
Kwa hiyo tafsiri yetu ya biashara tutaiona katika katiba.
Sawa, sawa. Kwenye jambo hapakosi mambo. Unajua tena katiba inaweza ikaonyesha mambo mazuri, lakini watu wakatumia mianya hiyo katika kufanya shughuli zao za kibiashara. Mama Ng'w'aka, kwa namna gani basi mtaweza kudhibiti mambo haya, au ndo vile tuseme kwenye mambo hapakosi jambo?
Tunapoongelea huduma ndogo za fedha na tunapoongelea biashara, sisi kukupa wewe pesa ni biashara.
Ndio.
Hiyo ndio biashara kubwa. Wewe unaenda kufanyia nini ni jukumu lako. Sisi tunachotegemea urejeshe na ile riba tuliyokubaliana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi hatutadhibiti kwamba unaenda kufanyia biashara gani, lakini kikubwa tunasema kwamba kama ni kikundi mnachukua fedha mnampa mtu anarudisha kwa riba, ndio biashara ya huduma ndogo.
Sasa mtadhibiti vipi na vikundi vyenyewe viko vingi, taasisi hizi ziko nyingi, kwa namna gani sheria hii itahakikisha kwamba watu hawafanyi shughuli hizo?
Sawa kabisa. Cha kwanza tumesema tumewakasimisha Tume ya Serikali za Mitaa. Na Tume ya Serikali za Mitaa wako sehemu zote mpaka chini. Kwa hiyo tunaamini kwamba katika vijiji, katika wilaya, katika vitongoji, watu lazima tutawataarifu kwamba inatakiwa kikundi kisajiliwe, ambapo ni utaratibu walikuwa wanafanya hata hapo nyuma.
Ndio, ndio.
Vikundi vyote vilikuwa vinasajiliwa. Kwa hiyo hawa watu wanaopewa majukumu watakuwa na hayo majukumu ya kimsingi. Lakini zaidi tuna mpango ambao Wizara ya Fedha inafanya sasa. Tutakuwa na kampeni kubwa ya kuzunguka Tanzania kuwaelewesha na kuwashirikisha wananchi. Kwanza kuwafundisha na kuwaelimisha kwamba sheria hii ni njema, inakuja kuwasaidia. Kwa sababu shida tunayotaka ni kurasimisha hivi vikundi vijulikanike na mchango wao ujulikanike kwenye uchumi na uchumi wao binafsi. Sasa sitegemei mtu ambaye nia ni njema alafu ukimbie kujificha.
Ukimbie kujificha.
Na ujue wanasema uzuri penye wengi pana mengi.
Sasa.
Si rahisi mkae watu 10 mnafanya hicho kitu siku zote heti iwe siri. Si rahisi sana. Na kwa sababu nia ni njema, sioni kwa nini mwananchi aogope, akimbie. Kwa hiyo tunaamini serikali za mitaa wanajipanga na wameshaanza kujipanga kujua kwamba sasa tunapokwenda kusimamia hivyo vikundi tutavipa elimu. Kwanza kuna wajibu wa kuvifundisha ili kuvifanya vije, lakini pia kwa sababu hizi kanuni zinasema kuviandikisha, kuviwezesha.
Ndio, ndio.
Ninaamini, sidhani kama kuna mtu atakimbia.
Yote atakayekuja kimbia asije akajilaumu baadaye.
Kabisa kabisa.
Victor, unasemaje?
Yeah, labda niongeze kidogo.
Ndio.
Mwenzangu Mongateko amesema vizuri kabisa kwamba tutatoa elimu kwa jamii kuhusiana na uzuri. Yaani hivi vitu tupokee na mtizamo na ni chanya kwamba sheria na kanuni ambazo zimetungwa zina lengo zuri.
Ndio.
Kwa hiyo elimu itatolewa, lakini sheria pia inakataza. Yaani kama wewe ni mtoa huduma ndogo za fedha ambaye unapaswa kusimamiwa, ni vizuri ukasimamiwa.
Sawa sawa.
Unaweza ukachenga chenga, lakini ukijulikana sasa kwamba unafanya biashara na hausimamiwi, pana matatizo yake. Pana matatizo yake, utakuwa umevunja sheria na sheria inaweza ikachukua mkondo wake.
Ikachukua mkondo wake.
Lakini cha muhimu ni kwamba tutatoa elimu ya kutosha kabisa.
Elimu.
Na kwa upande wa vikundi hakuna sababu yoyote ya kuogopa na kukimbia. Kwa sababu kama anavyosema mwenzangu, wale tunataka kuwaandikisha, kuwasajili. Na usimamizi, ukiangalia usimamizi wao ni kwa lengo la kuhakikisha pana utaratibu mzuri ambao unamlinda mlaji na unalinda hata kikundi chenyewe.
Sawa.
Kwa hiyo sioni kama pana mantiki yote ya mtu kutaka kuficha ukweli.
Wengi walikuwa wakisema kwamba mna mpango wa kupunguza SACCOS ambazo hazina tija. Hili jambo lina ukweli kiasi gani? Bwana Josephat.
Yes. Kwanza nishukuru kwamba serikali haina mpango wa kupunguza SACCOS la kwanza. Kwa miaka 10 iliyopita tumeona trend SACCOS zimeendelea kuongezeka na hata huduma zinazotolewa pia zimeendelea kuongezeka. Na hadi tunapoongea sasa, kwa taarifa za kuishia Disemba 2019, SACCOS zimetoa mikopo yenye thamani ya 1.5 trillion. Sasa ukiangalia ni hela nyingi sana na zimehudumia watu milioni 1,944,000 wa Tanzania ambao ni almost kama asilimia 3 ya Tanzania wote. Kwa hiyo sio lengo la serikali kuanza kuzipunguza. Lakini kwenye biashara hii ya huduma ndogo za fedha unahitaji kuwa na mtaji ambao unaweza kukidhi mahitaji ya soko.
Na ndo hapo ule mtaji utanitajia ni kiasi gani?
Yes. Kwa hiyo kilichofanyika kwa sasa ni kuhakikisha at least tunakuwa na SACCOS ambazo ni imara, kwa sababu mwanzo kulikuwa na changamoto ambayo ulikuwa unakuta SACCOS inaanzishwa kwa lengo tu la kusubiri misaada.
Cha mtaji.
Sasa sustainability yake, uendelevu wake unakuwa kidogo kwa mashakani. Kwa hiyo kwa sheria hii inahitaji SACCOS ambazo zinaweza kutoa huduma vizuri, na kwa mujibu wa sheria SACCOS zitakuwa kwenye makundi mawili.
Kutakuwa na SACCOS ambazo zitapewa leseni daraja A. Hizi SACCOS ambazo zitapewa daraja A litahitaji kuwa na mtaji wa shilingi milioni 10. Kuanzia milioni 10 na kuendelea. Lakini zile SACCOS ambazo zitahitaji kupata leseni daraja B. Hili daraja B ni daraja ambalo ni kubwa. Ili itahitaji kuwa na SACCOS ambazo zina mtaji kuanzia milioni 200.
Sawa sawa.
Na naamini kwa sheria hii tutakuwa na SACCOS imara zaidi kuliko hata zilizokuwepo, kwa sababu watu watakuwa committed, lakini pia zenyewe zitakuwa zinaweza kutoa huduma ile ambayo inastahili. Kwa mfano, kitu ambacho kimesisitizwa sana kwenye sheria hii ambacho mimi nakifurahia ni ule msisitizo wa SACCOS kutoa riba juu ya akiba za wanachama na amana zao, lakini pia na kutoa gawio kwa wanachama. Sasa haya mambo yalikuwa hayafanyiki sana kwa sababu mwanachama ameweka akiba zake mwaka mzima, amewezesha kuweka shilingi milioni 2, milioni 3, na wewe umezitumia kufanya biashara. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa sababu zimekuzalishia, na mwanachama atakuwa anufaike. Kwa hiyo kwenye eneo hili unaweza kuona kabisa kwamba sheria imelenga pia kuwanufaisha wanachama ambao wanaweka hela zao. Lakini sio hilo tu, SACCOS pia zimepewa hadi nafasi ya kutoa hadi kuingia makubaliano na benki na kutoa huduma ya kadi zile za wanachama. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani hata SACCOS zimepewa nafasi sasa ya kuweza kutoa huduma zaidi kwa wanachama kwa kutumia mifumo ambayo tayari ipo ya mabenki, ambapo kwa utaratibu huu hata mwanachama ambaye hayupo karibu na ile SACCOS atakuwa anaweza kuingia kwenye ATM kwa kutumia hizo kadi na kuweza kutoa hela zake.
Kutoa hela
Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani ambavyo sheria inaweza kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya kutoa huduma zilizo bora. Yeah.
Ule wingi wa kujitokeza kwa watu baada ya kanuni hizi kuanza kutumika ili kuomba leseni sasa ukoje hivi sasa? Victor au Mama Ng'aka? Hili nani wote? Anza Bwana Victor, afu tutakuja na mama hapa.
Naweza nikaliongelea. Kwa kweli pamekuwa na mwitikio mzuri sana. Pamekuwa na mwitikio mzuri sana na kwa kiasi kikubwa ni kutokana na elimu ambayo tulianza kuitoa baada ya sheria kutoka. Kama alivyosema Mongateko, sheria ilipotoka mwanzoni palikuwa na taharuki. Na kuna baadhi ya makampuni ambayo yanatoa mikopo na watu binafsi walikuwa wanakuja ofisini kutaka taarifa na wanasema bwana, sisi tumepanga kufunga makampuni yetu, Kufunga taasisi zetu kwa sababu tunadhani sheria ina malengo ya kodi, ina malengo ya kuanza kutuangalia kwa ukaribu zaidi.
Kufunga taasisi zetu.
Lakini baada ya ufafanuzi na elimu ambayo imetoka, mwitikio umekuwa chanya sana. Mpaka sasa hivi kwa mfano pale Benki Kuu kila siku tunapata watu wa huduma ndogo za fedha sio chini ya 15 ambao wanakuja kutaka maelezo, kuna vitu vichache vya kukamilisha wapate leseni, na tayari maombi ya leseni tumeshaanza kuyapata. Labda niweke tu bayana, sheria katika kifungu cha 57 imetoa kipindi cha mpito cha miezi 12 kwa taasisi zote ambazo zilikuwa zinafanya biashara kabla ya tarehe 1 Novemba. Kwa hiyo wana miezi 12 ya kujiandaa na kuomba leseni. Na hiyo miezi 12 inaishia tarehe 31 Oktoba mwaka huu. Lakini pamoja na kipindi cha mpito, pamoja na kwamba hakijaisha, bado tunaona maombi yanakuja.
Kipindi cha mpito
Na hiyo ni dalili kwamba watu wamepokea vizuri hii sheria na kanuni na mwitikio ni mzuri.
Umetaja mambo ya kodi kwamba huenda walikuwa na wasiwasi kwamba taasisi zao zitaanza sasa kukatwa makato makubwa. Mwanzo mlikuwa hamfanyi hiyo, mwanzo mlikuwa hamkati makato, ama hivi sasa ndio mnahimiza kukata makato ya kodi? Mama.
Kama nilivyosema, taharuki ilikuwa kubwa. Unajua jambo lolote jipya linapokuja, mapokeo yanatofautiana. Na pia mimi niseme kwamba kuna Watanzania waoga. Wakisikia habari wanaanza kuipaka rangi. Kwa hiyo sheria ilivyotoka, watu walianza kuipaka rangi, hasa kwenye upande wa daraja la 4. Ndio hofu ilikuwa ya kodi, kwa sababu daraja vikundi.
Ambayo daraja la 4 Vikundi, sawa.
Ndio nafikiri walikuwa na hiyo hofu kubwa kwamba sasa tunakuja kuingizwa kwenye mchakato wa kulipa kodi na nini. Lakini kwenye madaraja haya mawili, daraja la pili walikuwa wanafanya biashara, walikuwa wanapewa leseni na Wizara ya Viwanda na Biashara, na kila mwaka walikuwa wanatengeneza mahesabu yao, naamini walikuwa wanapeleka na kodi ilikuwa inalipwa. Kwa hiyo swala la kodi sio swala jipya. Na swala la kodi mimi nasema kwamba tunajenga
Lakini sasa katika mfumo huu ina maana wataingizwa katika ule utaratibu wa kukatwa kodi. Ndio maana yake.
Ulikuwepo na walikuwa wanalipa kwa daraja la pili, walikuwa wanalipa kodi kwa sababu walikuwa wafanya biashara.
Hili daraja lingine la tatu losema.
Kwa upande wa SACCOS nafikiri Kisamalala atafafanua, lakini najua ni biashara kama biashara nyingine, walikuwa wanalipa kodi.
Joseph, ulikuwa unasemaje kuhusiana na hii?
Kwenye swala la kodi, kwanza tufahamu kwamba sheria ya kodi ipo miaka yote.
Ndio.
Na taasisi yote ambayo inafanya biashara mwisho wa siku unapaswa kulipa kodi.
Mwanzo walikuwa wanakwepa, mwanzo walikuwa wanakwepa.
Hapana, SACCOS zinalipa kodi. SACCOS zinalipa kodi kwa sababu hii sheria imeanza 2000 miaka mingi, hata sheria ya mwaka 2004 ya kodi bado imetoa exemption. Ukienda kwenye jedwali la pili la sheria limeelezea kuhusu kwenye vyama vya ushirika kuna exemption ambayo imetolewa kwamba iwapo taasisi ya vyama vya ushirika inayo mapato ya zaidi ya milioni 50 wanapaswa kulipa kodi ile ya biashara wanayoifanya. Kwa hiyo swala la kodi halina mahusiano kabisa na sheria hii. Na watu wengi
Sasa huo wasiwasi ulikuwa wapi ambao Victor alisema kwamba walikuwa na wasiwasi na
ya ni yale mapokeo kama walivyosema mapokeo.
mapokeo?
Unajua mtu unapomwambia unarasimisha, kwa sababu hii sheria imekuja kurasimisha. Kuna watu ambao walikuwa hawasimamii kwa mujibu wa sheria, lakini sheria hii sasa imeweka makundi yote yasimamiwe, kwa sababu Benki Kuu ya Tanzania ndio yenye mamlaka ya kuongelea kuhusu masuala ya fedha nchini.
Sawa sawa.
Lakini kwenye kabla ya sheria hii kuna baadhi ya taasisi zilikuwa hazisimamiwi na Benki Kuu. Kwa hiyo sasa hii ilikuwa ni changamoto ambayo ilikuwa ipo, na ndio maana serikali ikaona hapana, si vyema kutoa taarifa za fedha kwa baadhi ya watu bila kuwatambua. Kwa hiyo sheria imetambua sekta yote, na ndio hicho kitu ambacho sasa wale ambao walikuwa hawatambuliki na ambao walikuwa wamejificha ndio hao kidogo walipata hamaki.
Sawa sawa.
Ndio.
Na Victor.
Labda niongeze kwenye daraja la pili, kama nilivyosema inajumuisha watu binafsi. Na kwa upande wa watu binafsi taharuki ilikuwa kubwa zaidi kwa sababu watu wengi ambao wanatoa mikopo kama watu binafsi hawana usajili. Kwenye sheria hii sasa hivi wanapaswa kuwa na usajili.
Wanapaswa kuwa na usajili.
Na kama una usajili
Kwamba mimi mtu binafsi nataka tu niwakopeshe watu waniletee na riba, nafanya biashara hii,
ni mtu binafsi kuletee na riba, unafanya biashara hiyo, unapaswa uende BRELA ukasajili jina la biashara kwamba bwana, mimi ni Jamal Enterprise, nafanya biashara ya kukopesha. Na kwa sababu utakuwa umesajiliwa, utakuwa una TIN number, utalipa kodi. Hii haikuwepo
Awali haikuwepo.
Na kama alivyosema nani Mongateko, unajua Watanzania inabidi tufike mahali swala la kulipa kodi lisiwe ni jambo gumu, jambo zito. Yaani ukiambiwa unatakiwa kulipa kodi, Hapana, kwa sababu bila kodi maendeleo ambayo tunayaona, sijui barabara, sijui shule, sijui maji, huduma zote za kijamii hazipatikani.
Isiwe kama umebebeshwa mawe kichwani. Mambo hayaendi. Sasa Bwana Victor, ndugu zangu, mimi mtu binafsi nimeamua kukopesha binafsi mimi na watu kwa watu ambao tunafahamiana na wananiletea na riba. Sasa sheria hii itamtambuaje?
Labda nikusaidie. Sheria hii kama alivyosema Bwana Victor, ifikapo tarehe 31 mwaka huu itatakiwa wote wanaofanya huduma hizo wafanyeje?
Mwaka huu
Wasajiliwe. Sasa utakapofikiri kwamba unaweza kujificha, kumbuka wewe utashirikiana na yule anayekuja kukopa. Na sheria hii kama nilivyosema mwanzo imekuja kuwasaidia pande zote mbili. Kumbuka anayekopesha pia wanapata hasara kubwa sana. Kuna watu wanakopa wanakimbia. Sasa wewe ukitaka kujiweka kwenye hiyo shida, hiyo hatari, ina maana wewe unajipa shida, kwa sababu hata huyo atakaye kuja kukopa kwako akikimbia, huna pa kwenda kushtaki, utaenda polisi wapi?
Riski, hatari hiyo. Ndio.
Kwa sababu wewe unafanya biashara haramu, sio halali.
Utaenda Kweli. Sawa sawa.
Yeah.
Naona muda wenyewe unatukimbia kimbia, la mambo ni mengi sana. Na mjadala naona umechangamka sana. Sasa tunakwenda kwa haraka haraka. Utaratibu sasa wa kuanza kujisajili ili kuingia katika mfumo rasmi wa kufanya majukumu yako kufuata kanuni na sheria hii mpya ukoje? Kwa haraka haraka tu.
Asante. Utaratibu wa kujisajili kwa daraja la pili. Kwa daraja la pili wanapaswa wapate leseni Benki Kuu, walete maombi yao ambayo yanakidhi vile vigezo ambavyo vimewekwa na walete Benki Kuu. Na Benki Kuu tumefanya utaratibu kwamba katika matawi yetu yote, tuna matawi Arusha, tuna tawi Mbeya, tuna tawi Dodoma, Mtwara, Mwanza, Dar es Salaam.
Mwanza.
Kote huko tumeweka madawati ambayo yatakuwa yanapokea hayo maombi. Lakini pia tunaandaa mtandao ambao utawezesha mwananchi ambaye yuko ndani kabisa Nkasi huko sijui wapi, aweze yeye akiingia mahali popote penye mtandao Analeta maombi yake, yanapokelewa Benki Kuu, yanachakatwa, anapata leseni.
Ndio.
Kwa upande wa watoa huduma ndogo za fedha katika daraja la
Sawa sawa.
Tatu.
tatu nitamwachia mwenzangu.
Yeah. Sawa sawa.
Lakini kwa wale wa daraja la nne tumeweka utaratibu pia, kwa sababu tumekasimisha kwa ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, wao wameweka utaratibu kupitia mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa hiyo mwanakikundi yote atakwenda kwenye ofisi ya mamlaka ya serikali za mitaa ambayo iko karibu na yeye, atapeleka maombi yake, yatachakatwa na atapata leseni. Na maelekezo zaidi yatatolewa na ofisi ya Rais.
Josephat, ulikuwa una
Ya, kwa upande wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania, sisi tuna ofisi kila mkoa na kila wilaya pia tunao maafisa ushirika kwenye level ya wilaya.
sawa.
Kwa sasa tulichokifanya ni kwamba tumekutana na warajisi wote ambao tayari tumefanya kikao, tumepitishana kwenye hii sheria, tumepeana maelekezo juu ya zile sifa zote ambazo zinapaswa kuwasilishwa na mtu anayeomba leseni, kwa sababu kwa upande wa SACCOS tayari zinakuta zimesajiliwa, sasa hivi zinahitaji tu kuomba leseni. Lakini pia ofisi tayari imeandaa mfumo wa maombi ya leseni kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo SACCOS yote ambayo itakuwa inahitaji kuomba leseni ikienda kwenye ofisi ya ofisi ya wilaya itamkuta afisa ushirika, atawasaidia namna ya kuweza kuomba leseni kwa njia ya mtandao.
Sawa sawa.
Lakini pia kwa SACCOS hizi kubwa sasa ambazo zina wataalamu wanaweza kaingia tu kwenye website ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika, watakutana na linki ambayo itawapa maelekezo ya namna ya kuomba leseni kwa njia ya mtandao na wataweza kuattach dokumenti zote na kuweza kusubmit. Kwa hiyo ni utaratibu ambao tunaufanya ili kupunguza changamoto za kuomba leseni kwa njia za kutuma document kwa njia ya posta na kutumia muda mrefu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Mama Ng'w'aka, tumalize kwako alafu nimalize na Victor pale.
Taratibu za kuomba nafikiri zimeainishwa na wenzangu, lakini kikubwa kama Bwana Victor alivyosema, hizi kanuni zipo kwenye mitandao na vigezo, nini kinahitajika, taarifa zote watu wakiangalia watapata. Na sasa hivi tuna mchakato, tunachofanya ni tunazitafsiri kwa Kiswahili kwa sababu zilizopo sasa hivi ni lugha ya kigeni, lakini tunajua Watanzania wengi lugha yetu ni Kiswahili, kwa hiyo wavumilie, muda si mrefu pia zitapatikana kwenye lugha ya Kiswahili.
Simpe mtabu ya Asante. Victor, maduka ya kubadilishia fedha yalikuwa katika operation ya kufungwa.
Yes.
Mpaka hivi sasa watu hawajui hatima yao.
Yeah.
Ni nini hasa kinachoendelea serikali?
Yeah. Asante, asante sana mtangazaji. Ni kweli tulifanya operation na katika ile operation tulifunga maduka mengi ya kubadilisha fedha za kigeni. Na hiyo ilitokana na utafiti ambao ulishafanyika na taarifa ambayo tulishazipata za kiintelijensia kwamba maduka mengi yalikuwa yanajihusisha na biashara ambazo sio hazijarasimishwa.
Sawa.
Walikuwa wanafanya biashara haramu. Kwa hiyo maduka yaliyofungwa yaliwekwa chini ya uchunguzi. Yaliwekwa chini ya uchunguzi. Kuna baadhi uchunguzi umeshakamilika, yamekutwa na makosa, kuna michakato inaendelea. Michakato mingine ya kimahakama, lakini kuna michakato mingine ambayo sisi kama Benki Kuu tunaendelea nayo ya kufutia leseni yale ambayo yalikuwa na makosa. Kuna baadhi hayana makosa. Haya ambayo hayana makosa yataruhusiwa kurudi kwenye biashara, lakini kwa kukidhi vigezo vipya. Kwa sababu baada ya kufunga yale maduka tulitoa kanuni mpya za mwaka 2019 ziko kwenye tovuti ya Benki Kuu.
Sawa, sawa.
Na kwa hiyo mtu ambaye atakutwa hakuwa na makosa anaweza kurudi kwenye biashara kama atakidhi vigezo vipya.
Vigezo.
Lakini kitu kimoja ambacho nikiweke bayana, baada ya kufunga biro kama 200, tulifunga kama biro 200 na kitu Tanzania nzima.
Biro 200 Tanzania nzima.
Na palikuwa na wasiwasi kwamba patakuwa na upungufu wa upatikanaji wa huduma za kubadilisha fedha za kigeni. Lakini kitu ambacho tulifanya kama Benki Kuu ni kuyataka mabenki yote yatoe hizo huduma kwa wingi na kupitia matawi yao yote. Mabenki yana mtandao wa matawi kama 900 nchi nzima. Kwa hiyo tumefunga biro 200, lakini kuna benki zenye matawi 900 zinatoa hizo huduma. Lakini kuna baadhi ya biro, kuna biro kama tatu hazikufungwa, pamoja na biro ya serikali, kuna biro ya posta, shirika la posta na simu, ile haikufungwa, nayo tulihamasisha watoe huduma zaidi. Na ile biro imefungua matawi mengi nchi nzima.
Sawa sawa.
Kwa hiyo upatikanaji wa huduma sasa hivi uko vizuri.
Sawa. Sasa wale ambao mlichukua fedha zao tu wakati operation inafanyika, palikuwa hakuna mahesabu, watu wanavamia tu, wanakusanya fedha na nini, weka kwenye mabegi fedha hizo za dola sijui euro sijui nini.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo sijui hapo napata wasiwasi kwamba haijulikani kiasi gani na sijui mtafanyaje kwa kuhakikisha kwamba huyu ambaye amekizi vigezo anarudishiwa zile zile fedha zake ambazo zilikusanywa tu bila mahesabu yote.
Sawa. Kwanza nisaishe. Serikali hata siku moja haiwezi kufanya operation kama ile kwa fujo. Yaani kama ulivyosema kwamba hela zilikuwa zinachukuliwa zinawekwa kwenye vikapu.
Ndo wao, sio mimi, wao ndo wanasema.
Hapana, taratibu zilifuatwa. Tulikuwa na kitu kinaitwa seizure form. Ile ni hati ya kuchukua mali. Na sio pesa tu zilichukuliwa. Tulichukua CCTV cameras, tulichukua simu za mkononi kwa sababu hizo zina taarifa ambazo zilikuwa zinahitajika kwa ajili ya uchunguzi. Na tulipokuwa tunachukua kitu chochote, kulikuwa na hati ya kuchukua mali ambayo inaitwa seizure form, hati ya polisi au hati ya Mamlaka ya Mapato Tanzania ambayo tulishirikiana nao kwenye hii zoezi, na kuna hati ambayo Benki Kuu tunatoa. Na hizo hati wale wamiliki waliachiwa nakala. Na tunavyoendelea na hii michakato sasa hivi, tukishamaliza uchunguzi wa duka fulani, tunawaita wale wamiliki, wanakuja na nakala ile hati, wanarudishiwa mali zao. Wanarudishiwa mali zao kama zilivyochukuliwa.
Kama zilivyochukuliwa. Makosa gani ambayo mmebaini wakati mlikuwa katika kipindi cha uchunguzi?
Makosa ni mengi, makosa ni mengi.
Hayo ambayo machache
ambayo tumebaini. Kwa mfano kubwa sana ni ukweli kwamba Bureau de Change yalikuwa yanakiuka ile sheria ya udhibiti wa utakasaji fedha haramu ya mwaka 2006. Katika ile sheria swala la kutoa risiti na kumtambua mteja limesisitizwa. Na katika uchunguzi ambao tumefanya, maduka ya kubadilisha fedha za kigeni mengi yalikuwa hayatoi risiti, yalikuwa hayamtambui mteja. Na hichi ni kilio ambacho tumekuwa tukikisikia kwa muda mrefu sana miaka ya nyuma bungeni. Watu walikuwa wanalalamika sana kwamba jamani, kwenye maduka ya kubadilisha fedha za kigeni ukienda hupewi risiti, ukienda hutakiwi kutoa kitambulisho. Kuna wageni wanakuja nchini na pesa za kigeni ambazo hatujui zimetokana na nini. Inawezekana zimetokana na madawa ya kulevya, inawezekana zimetokana na uharamia, zinaingia kwenye mfumo wa nchi yetu katika namna ambayo sio nzuri. Na kuna ripoti moja wanaita National Risk Assessment ilifanyika Tanzania, ambao walikuwa wanafanya tathmini ya mifumo yetu ya kudhibiti utakatishaji fedha haramu, na wakabaini mapungufu makubwa sana katika eneo hili la Bureau de Change. Kwa hiyo ile operation kwa kiasi kikubwa pia ilitokana na ripoti kama hizo.